Sasa ni katika kampeni ya mwezi, na kama ambavyo tuliwafahamisha Jumamosi na Jumapili, kampeni ya mwezi kwa mwezi Januari tupo na NSSF. Tukapate kwanza mapumziko mafupi, afu tutarejea hapa kukueleza kile ambacho tutakuwa tukikipigia kelele hapa kwa mwezi mzima.
Tetemesha ni mambo ya Jambo Tanzania.
Kama ambavyo nimewafahamisha ndugu zangu hapa Chigo Anwari pamoja na Musa Twangilo, kampeni ya mwezi kwa mwezi huu tuko na NSSF.
NSSF tumekuja kivingine.
Sasa na leo ndo tunaizindua rasmi kampeni yetu hii, na katika uzinduzi wa kampeni hii tunaye hapa mkurugenzi mkuu wa NSSF ambaye ni Masha Mshomba, na tutazungumza naye hapa tuele atupitishe kidogo katika kile ambacho tutakuwa tukikifanya kwa takriban mwezi mzima, na niruhusu nimkaribishe.
Na tunakuruhusu, ni mtu muhimu.
Kabisa, acha mimi acha nimkaribishe kwa sababu unajua nikipataga picha NSSF napata moyo na matumaini ya majaliwa yangu hapo baadaye.
Kwa ukishafikisha miaka kadhaa huko.
Tutakuwa makini. Mkurugenzi, karibu sana mkurugenzi.
Haya,
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Nawashukuru sana.
Aha, karibu sana.
karibu hapa, karibu ukae.
Oh, asante.
Habari za NSSF kule ni kwema kabisa.
Ya, tunashukuru. NSSF tuko vizuri.
Karibu kae.
Fedha yenu iko salama.
Hilo neno limetupa matumaini hilo. Hilo neno la kwanza hilo.
Mimi alivyosema yenu, yani yetu sisi au na watazamaji wetu pia.
Maana vinginevyo angekuwa binafsi angesema pesa yetu, lakini akasema
Ni fedha ya wanachama wa NSSF.
Ya kwetu
hela yenu.
Pesa yenu.
wote.
Samahani, nimekwambia mimi nipataga picha majaliwa yangu ya baadaye.
Haya, sawa sawa. Katika kipindi cha mwezi mzima mkurugenzi, tutakuwa tukizungumza hapa kuhusu msamaha wa tozo. Tupitishe kidogo hapa watazamaji pamoja na wenzangu hapa tupate kufahamu ni nini ambacho tutakuwa tukienda kukizungumza kwa mwezi mzima.
Asante sana. Basi ni jina langu Masha Mshomba, ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wetu wa hifadhi ya jamii, mfuko wa taifa hifadhi ya jamii. Na kama ulivyosema, katika kipindi hiki kizima tutakuwa sasa katika mwendelezo wa kampeni yetu ile ya kuhamasisha waajiri kuchangamkia ile nafasi ya kulipa michango yao ili hatimaye basi tuwapunguzie tozo. Ndugu watangazaji, kampeni hii tumeanza nyuma huko mwezi wa 10 ambapo tulitoa nafasi hii kwa waajiri kulipa michango yote yao waliokuwa wanadaiwa mpaka kufikia tarehe 30 Juni mwaka jana. Wao wamelipa ndani ya mwezi wa 10 na wa 11, ambapo wale waliofanya hivyo walipata 100%, punguzo la 100% ya tozo. Kwa hiyo tuliwaondolea tozo yote.
Wakalipa tu lile deni lao.
Sasa katika kipindi cha mwezi wa 12 waliolipa kutoka tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka 31 mwezi wa 12, wao tuliwatolea tozo ya 75%. Na sasa katika kipindi hiki cha mwisho sasa kutoka Januari 1 juzi na tunaendelea mpaka 31 mwezi huu, wale wote watakaolipa sasa tutawapunguzia tozo kwa 50%. Na tunashukuru kwamba mwitikio so far umekuwa mzuri sana. Ndio.
Kwa nini tunapunguza tozo?
Ziko sababu kadhaa, lakini kubwa ni ile kupunguza mzigo kwa mwajiri. Tozo ni kubwa na tunatambua katika kumsaidia mwajiri kuboresha mazingira ya biashara, jambo hilo ni muhimu sana. Lakini pia kwetu sisi ni ina faida kubwa kwa sababu unapopunguza tozo basi inatoa hamasa kwa mwajiri kuchangia kwa muda, na anapochangia basi fedha zile tunazipeleka katika uwekezaji, na hiyo inazidi kutunisha fedha za wanachama.
Mfuko.
Hatimaye mwisho wa siku ikifika basi mambo yawe mazuri.
Sasa
Lakini pia hata kwa upande wa waajiri inawafanya sasa watumie hizo fedha ambazo wangelipa katika shughuli nyingine za uchumi, na hivyo kuzidi kujenga taifa, kuongeza uzalishaji na hatimaye kuongeza kipato cha kampuni na taifa kwa ujumla. Yeah.
na pengine mkurugenzi mkuu, tozo hizi zimesababishwa na nani hasa? Pengine mtazamaji angependa kufahamu.
Tozo hizi, ndugu mtangazaji, zinasababishwa na mwajiri mwenyewe kutolipa, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria ya NSSF, waajiri wote katika sekta binafsi wanapaswa kulipa michango ya kila mwezi.
asilimia 20, ambapo asilimia 10 inaweza kutoka kwa mwajiri na asilimia 10 mwajiriwa. Au wengine wanaweza kusema mwajiriwa anampa punguzo kidogo, analipa asilimia 5 na mwajiri analipa asilimia 15. Sasa ni kwa mwajiri kutolipa hii ndio kinasababisha tufike kwenye tozo. Kwa sababu sheria inasema alipe kwa wakati. Naposema kwa wakati, basi tukiwa katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza, basi mwishoni mwa mwezi wa kwanza tunatarajia mwajiri atalipa michango inayohusiana na mwezi wa kwanza. Akichelewa sana tunamruhusu mpaka mwezi wa pili mwishoni. Hapo anakuwa hajaanza sasa kutozwa hilo tozo kwa mujibu wa sheria. Lakini akichelewa baada ya hapo, basi anaanza kutozwa. Na hiyo ni mzigo kweli, kama nilivyosema awali, ni mzigo kwa sababu inafanya pengine hata shughuli zake za msingi nyingine zisiende vizuri, na hasa kwa kuzingatia kwamba hili ni jukumu la kisheria.
Lakini pengine mkurugenzi mkuu, wenyewe waajiri wanalifahamu hiyo, wanayo elimu hiyo, mmekuwa pengine mkiwasiliana nao ili kuweza kufahamu haya?
Ya, moja ya maeneo ambayo tunaweka kipaumbele ni kuendelea kuwaelimisha. Tumekuwa tukiwaelimisha, lakini kusema kweli baadhi ni wazi kwamba baadhi watakuwa bado hawaelewi vizuri jambo hili. Kwa hiyo tunatumia muda wetu mwingi sasa kufanya hicho. Ni moja ya vipaumbele vyetu kuelimisha umma wa Tanzania, hususan private sector, lakini pia sekta isiyo rasmi ambayo kwa mujibu wa sheria pia wanatakiwa wachangie, ili basi tuweze kuchangia. Ukipata elimu ya hifadhi ya jamii, ndugu watangazaji, utachangia tu, kwa sababu asema njia pekee hapa duniani ambayo inaweza kumsababishia mtu kujenga au kujiwekea akiba ya uhakika anapo staafu au pale ambapo uwezo wa kufanya kazi una kwa sababu moja au nyingine, kwa mfano kupata ulemavu au kwa bahati mbaya umefariki, una wategemezi, watoto, spouse. Njia ya uhakika kabisa ya kujiwekea kipato ni kuchangia tu katika mifuko ya hifadhi ya jamii, sababu una uhakika kwamba baada ya hapo aidha wewe au warithi wako basi watapata mwendelezo wa kipato kwa kiasi kikubwa.
Sasa mkurugenzi, pengine wale wanaochangia sasa, kwa maana ya waajiriwa, wanaweza kuona kwa namna moja ama nyingine wao hawahusiki na hii kampeni tuseme, kwa sababu tozo anaitakiwa kutoa kwa sababu alilimbikiza madeni, inawezekana yule mwajiriwa yeye anakatwa kama kawaida, ila mwajiri ndo hapeleki michango. Kwa hivyo hii inamwathiri vipi sasa mwajiriwa?
Swali zuri sana na kusema kweli ukiniuliza mimi nitasema anayehusika sana ni mwajiriwa pia, mfanyakazi, kwa sababu yeye ndio anayelipwa pensheni mwisho wa siku. Mwajiri wake asipoleta michango, utafika umri wa kustaafu au akapata ulemavu au kwa bahati mbaya akifariki, wale wategemezi watacheleweshewa kupata ile haki yao, na kwa jinsi hiyo basi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anafuatilia michango yake katika mfuko wa hifadhi ya jamii au mifuko ya hifadhi ya jamii na kuhakikisha tu kwamba inalipwa kwa wakati. Pale ambapo hailipi kwa wakati amkumbushe mwajiri, lakini pia awasiliane hata na sisi kwa sababu ndio kazi zetu hizo. Japo ni jukumu letu la msingi na tunafuatilia kila siku, lakini pengine inakuwa na umuhimu wa kipekee pale ambapo hamasa pia inatoka kwa mfanyakazi au mwajiriwa. Kwa hiyo nilitumia nafasi hii kuwasisitiza kwa kweli waajiri wa wafanyakazi wenzangu kote nchini kuhakikisha kwamba michango yao katika mifuko ya hifadhi ya jamii inawasilishwa kwa mujibu wa sheria. Na kuna wengine waajiri wanakata michango hiyo alafu hawawasilishi. Sasa hiyo tena ni Nasema ni mbaya sana, dhuluma hii.
Ni mbaya.
Kumbuka swala la hifadhi ya jamii ni moja ya haki za binadamu. Takumbuka lile azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1978 limeweka wazi kwamba hii ni moja ya haki za binadamu. Na ni sahihi kufanya hivyo kwa sababu kama nilivyosema awali, njia pekee ya kujihakikishia maisha bora pale ambapo uwezo wa kufanya kazi unafikia mwisho kwa sababu moja au nyingine ni kupitia mifuko hii ya hifadhi ya jamii.
Mimi napata picha kwa sababu ulisema kwamba mwajiriwa sasa anatakiwa pia naye afuatilie. Inawezekana pia waajiriwa wengine hawajui namna ya kufuatilia, wanafuatiliaje? Kwa sababu unajua mtu anafanya kazi, nitaanzaje? Ni swala la mwajiri, anaona kama haki ipo kwa mwajiri zaidi kufuatilia kuliko yeye mwajiriwa. Kwa hiyo hilo li vipi? Lakini pia nataka nichomeke tena jingine hapo, maana muda naona nakimbia. Jingine ni kwamba sasa kwa watu binafsi, yani yule binafsi mwenyewe anataka kuleta yeye mwenyewe au anajiwekea akiba, baadaye akija kustaafu katika shughuli zake labda binafsi, nguvu zimemalizika, kwa sababu yeye staafu, nguvu zimeisha za kufanya kazi, Ana kitu kidogo cha kumwendeleza. Unalizungumzia vipi hilo pia?
Ya, swali zuri sana. Kwanza niseme kwamba anaweza kufuatilia mwajiriwa mfanyakazi kama sisi hapa kwa njia mbalimbali. Kuanzia kwa mwajiri wake, kumtaka watu wa HR administration wampe rekodi za uchangiaji. Lakini wakati mwingine akiona hilo alifanikiwi kwa maana ya kutopata ushirikiano, basi ana wajibu kabisa wa kuwasiliana na sisi moja kwa moja kwa njia ya mtandao, email au kwa simu. Na ndio maana siku hizi tunaboresha sana mambo ya kidigitali haya ambapo mtumishi hawajibiki kwa kweli kuja katika ofisi zetu. La kuhusiana na swala jingine hilo la mwajiri katika sekta isiyo rasmi, mjasiriamali, mtu anayefanya kazi mwenyewe, serikali kwa kutambua umuhimu wa hifadhi ya jamii na kwamba ni haki ya binadamu, ndio maana imeweka katika sheria hii ambayo ilifanyiwa marejeo mwaka 2018, sheria ya NSSF, jukumu la sisi mfuko kuwasajili walioko katika sekta rasmi. Sio jambo rahisi sana, lakini tunaweza kufanya hivyo kwa jinsi ambavyo tumejipanga haswa katika hii kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Na kitu cha muhimu hapa ni kuwaelimisha walioko katika sekta isiyo rasmi wajue umuhimu wa hifadhi ya jamii, kwamba si tu ni kwao binafsi, lakini pia hata kwa wategemezi wao pale ambapo wao uwezo wa kufanya kazi utafikia mwisho, lakini pale kwa bahati mbaya labda wanaweza kufariki au wakapata ulemavu, kwa sababu hata ulioko katika sekta isiyo rasmi, Mungu ndiye alivyotuumba hivyo, itafika wakati uwezo wa kufanya kazi utakuwa.
Utapumzika.
Utaisha.
Na kusema kweli, usipokuwa na akiba ya uhakika kupitia kwenye mifuko ya fedha ya jamii inakuwa changamoto.
Utateseka.
Hata swala la afya inakuwa mgogoro. Na ukumbuke umri unapokwenda, nafikiri moja ya kitu ambacho kina shida za kiafya zinakuwa nyingi.
Shida zinakuwa nyingi za kiafya.
Kwa hiyo mimi huwa nasema hiyo siku zote, unapostaafu, unapofikia ni namba moja ni afya.
Haya.
Utaweza kujihudumia kama hujaweka akiba kupitia mifuko hii ya hifadhi ya jamii.
Aha.
Sawa, sasa Chigo.
Zai, naona Chigo ana swali huko.
Na swali moja, pengine watu wa kijijini wakulima wameajiriwa na watu ambao wanamiliki mashamba lakini wameajiriwa, hii wananufaika vipi na NSSF?
Wameajiriwa, kama wameajiriwa, sheria inasema kwamba ukiwa umeajiriwa, whether umeajiriwa katika sekta rasmi kwa upande wa private sector au serikali, ukiwa umeajiriwa tu una mwajiri wako, basi ni jukumu la mwajiri yule kuchangia katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Na kwa upande wa sekta binafsi wanatakiwa wachangie sasa katika mfuko wa NSSF. Lakini kama ni wakulima wengi ambao kwa mfano wanakuta hawajaajiriwa, ndio hii tunasema sasa sheria imelitambua hilo na imeweka utaratibu mzuri ambapo sasa sisi ni jukumu letu kuwafikia wakulima, sio tu wakulima, wavuvi, wafugaji, watu wa bodaboda wale, mama ntilie, kwa kweli wote wale tunapaswa kuwafikia na wanapaswa wachangie. Kikubwa tu ni kwamba tunapaswa sasa kuwaelimisha ili wajue umuhimu. Maana mtu mwingine ukimfuata anaweza kuona kama pengine jambo lenyewe sio la muhimu.
Sio muhimu.
Kumbe ni jambo la muhimu hasa kwa maisha yake baadaye. Ndio maana sisi watu wa NSSF tuna siku zote tunasema tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.
Haya, baadaye. Haya.
Baadaye kwa maana ile time ikifika ukakosa uwezo wa kufanya kazi.
Sasa mkurugenzi, tumalizie hapa, wakati wetu si rafiki sana. Mmekuwa mkifanya kampeni hii na mmepunguza tozo 100% baada ya 75 na sasa 50. Unaelekea mwezi wa tatu ambao ndio wa mwisho. Mwitikio umekuwaje na pengine waliosalia hawa na wasaidiaje sasa waweze kumaliza kwa wakati katika kipindi hiki ambacho kuna msamaha wa tozo?
Asante sana. Mwitikio umekuwa mzuri kusema kweli, kwa sababu tumepata mpaka sasa hivi zaidi ya bilioni 17, huwezi kuamini. Waajiri wame bilioni 17.
Bilioni.
Na kama nilivyosema awali, zote hizi sasa tunazipeleka kwenye uwekezaji na kwa kweli tunapata faida kubwa, kwa sababu vinginevyo kama sio uamuzi huu wa bodi yetu ya wadhamini ambao ilipelekea sasa tutangaze, ni kwamba hizi bilioni 17 tusingezipata. Sasa tunazipeleka katika uwekezaji na zinazidi kutunisha mfuko huu kwa manufaa ya wanachama, mimi na wewe.
Huko. Hilo neno hilo kutunisha mfuko.
Pengine mzee mimi nipenda tu kusema kwamba fedha pia ziko salama zaidi.
Sawa.
Fedha ziko salama.
Hicho ndio cha muhimu. Maana wala kwenye pesa hapo.
Fedha zetu ziko salama na kama umefuatilia hivi karibuni tumekuwa tukitaja sana mafanikio ya NSSF. Thamani ya mfuko inazidi kukua. Hata sasa hivi tunavyoongea hapa mahesabu ambayo bado yanawekwa sawa.
Na wataalamu wetu wa ndani lakini pia wa nje yanaonyesha kwamba thamani ya mfuko tayari ni zaidi ya trilioni 5.4 trilioni.
Mimi pengine zaidi labda uniruhusu swali moja la kichokozi tu kwa mkurugenzi mkuu hapa.
La mwisho kabisa, wakati si rafiki sana, la mwisho kabisa.
La mwisho kabisa hili. Ndio maana nimesema la kichokozi.
La mwisho kabisa.
Kwanza tumpe hongera kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa katika nafasi hiyo. Na ukiangalia sasa na wewe pia unaweza unahesabu miezi kuelekea toka mwaka mmoja uteuliwe. Sikosei nadhani nikisema hivyo. Sababu tuko Januari, ilikuwa mwezi wa 4. Kwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Sasa ukiangalia katika kipindi hicho ulipopata tu nafasi ya kuteuliwa, bila shaka ulikuwa na focus kwamba NSSF kuna kitu ifanyie na uache legacy pale. Hebu tuambie ni kitu gani kama kinahusiana hiki basi ikoje katika hili?
Nashukuru kwa hilo. Kwanza niseme tu focus yenyewe ilitokana hasa na siku ile ambapo tulipata uteuzi. Baadaye Mheshimiwa Rais katika hotuba yake akihutubia taifa alisema kwamba sasa angependa sana NSSF ihakikishe kwamba inatimiza, inafanya jukumu lake la msingi, lakini pia kusajili wale wote walioko katika sekta binafsi, waajiri na waajiriwa, lakini pia amekuwa akikumbushia baada ya hapo umuhimu wa kusajili wale pia walioko katika sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kauli yake na maagizo hayo yake hayo yamekuwa ni changamoto kwa kweli kwangu mimi na watumishi wenzangu wote NSSF. Na kusema kweli tunakwenda vizuri sana katika hilo. Ukiacha swala la huduma kwa wateja ambalo pia tumekuwa tukiliboresha siku hadi siku. Huwezi kuamini sasa hivi katika mwezi wa 12 huu tumerekodi makusanyo mengi kuliko pengine kipindi chochote kile. Ya mwezi tu hapa yamefika bilioni zaidi ya bilioni 113 ya mwezi haya. Haijatokea hiyo. Na inatokana sasa na msukumo huu ambao unasema from the tone from the top. Mheshimiwa Rais anataka tukave watu wote katika private sector na katika informal sector tusajili as much as possible, na hataki, ameweka wazi kwa hataki kusikia mtu anatoka anamaliza utumishi alafu anaambiwa kwamba pengine wewe NSSF ulikuwa michango haiji au hauko covered, mwajiri hakukusajili kabisa, hataki kusikia hiyo.
Asubiri.
Na sisi tumejielekeza katika maagizo hayo. Tunataka kwa kweli mwisho wa siku na mimi kama mkurugenzi mkuu basi tuweze kweli kukava watu wote katika sekta ya binafsi, lakini sekta isiyo rasmi, na hatimaye basi kutimiza lile lengo la kujenga maisha ya wanachama wetu hasa baada ya kustaafu, lakini pia kuondoa umaskini na kupunguza tofauti baina ya mmoja na mwingine, hata kama yale malengo ya dunia yanavyosema.
Asante.
Lengo la dunia 1.3 linasisitiza kuhusu kuondoa umaskini, na moja ya mkakati ambao nchi zote duniani inafuata ni kwa kutumia mifuko ya hifadhi ya jamii. Huwezi kuondoa umaskini kwa njia bora zaidi kama hujapitia katika mifuko ya hifadhi ya jamii.
Nikushukuru sana mkurugenzi. Asante sana.